Karibuni kwa maswali. Hadithi ilivyokuja, mmoja wenu akikaa baina sha'abihal arbaa, kati ya maeneo yake mane mwanamke, mikono miwili na miguu au mapaja mawili, takiwa akoge. Kilichozungumzwa hapa ni kinaya, sio jambo la kukaa eneo hilo tu, bali pale pale kwa mfano kwenye hadithi ile iliyopita kwamba ikigusana tupu ya mwanamke na wanaume, sharti ni hilo tena, bighairi hailin, pasina kizuizi. Shekhe, tupu ya mwanamke ikishaguswa na tupu ya mwanaume ikishagusana tu, wajibu ni kuoga. Sharti liko hapo, kwa ataoga janaba moja kwa moja, sawa sawa ametokwa na manii mwanaume au hajatoka, ametokwa na manii mwanamke au hajatokwa, au wote wawili hawajatokwa, hukumu iko pale pale, sawa sawa, huyu amefika mwisho au huyu hajafika mwisho, wote wawili kuoga ni wajibu, kugusana tu. Kwenye nia ya kukoga janaba ni kutia dhamiri na dhamira katika moyo wako, ndio nia inayozungumzwa. Innamal a'malu binniyati, hadithi mashuhuri iliyosimuliwa na sahaba mkarim Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kila matendo au kila tendo talipwa kwa nia, na wanazuoni wamethibitisha kwamba nia pahala pake ni moyoni, na hata waliokengeuka kidogo baadhi wakasema yapaswa kutamkwa nia kwa baadhi ya majambo, lakini wanasema muqaranatu an-niyya ma'a al-lafdhi au ma'a an-nutqi, wanakarinisha, yani wanaambatanisha nia iliyoko moyoni na matamko, kwa bado lile lile. Na wanakwambia wazi kabisa kama utatamka nia yako katika ulimi wako lakini moyoni hakuna, bado pia utakuwa jambo halijasibu na kuna kusihi. Na hili muqaranatu niyya, ndio maana ukakuta baadhi ya watu wanapata tabu, usalli, anarudi tena usalli, ni ile wanataka ile nia inavyotoka na ile takbira ziende sawa. Matamko yake anavyoyasema ni kujitia tabu tu. Nia pahala pake ni moyoni. Kwa hiyo janaba mtu atakusudia na nuia kuoga kwa ajili ya josho hili kubwa la janaba. Hedh na nifas kwa mwanamke pia ananuia hali kadhalika vivyo hivyo. Allahu a'lam. Hivyo hivyo siku ya Ijumaa, josho la siku ya Ijumaa unatia nia ya kuoga kwa ajili ya Ijumaa, utapata fadhila. Kama dasturi yako ni kuoga kila siku asubuhi, ukaoga tu bila kutia nia, haujapata thawabu. Naoga lakini kwa ajili pia leo ni Ijumaa, utapata thawabu za kuoga kwa ajili ya salatul Jumaa au swala ya Idi mbili na majosho mengine yaliyokuwa ya sunna. Na swali gumu hilo. Tumesema kule kwenye kanuni kwamba vikigusana hivi tupu ya mwanamke na mwanaume sawa sawa, kumetokwa manii yametoka au la, hapo ni wajibu mtu akoge. Vipi siku hizi kuna mipira ya wanaume na pia hata ya wanawake ipo. Sasa ile hukumu imesema wanagusana moja kwa moja bila kuwa na kizuizi. Hapa inaonekana kuna kizuizi, sivyo? Kati ya tupu hizo mbili kwa hichi kizuizi, na wamekwenda hivyo, hakuna aliyotokwa na manii. Je, wakoge? Watakoga ihtiyatan katika lugha ya kisheria. Watakoga ili kuondoa shubha ile, kwa sababu hata hiyo mipira ilivyotengenezwa, kuna hali fulani ya kuhisi mgusano wa moja kwa moja, tofauti ikiwa mgusano huo imekuwa na nguo. Kati ya nguo na ile mipira unasemaje? Utaona kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo hukumu yake itakuwa moja kwa moja ni kuoga. Wallahu a'lam. Hukumu ya kuoga ni kuoga tu, sawa ni mzinifu au si mzinifu.
Hukumu ya kuoga ni kuoga tu, kama itakuwa imekidhi vigezo vya kuoga, navyo vikubwa ni viwili, nia na kueneza maji mwili mzima. Sasa josho hili limepatikanwa kwa njia ya zinaa, bado mtu huyu atakuwa ametaharika na anaweza kutekeleza ibada mbalimbali. Na ukisema yataharika, basi asiswali, asizunguke Alkaaba na mengineyo ambayo yanapaswa mtu ayafanye hali ya kuwa na udhu. Ipo nasema kauli, sababu sina ushahidi wa kwamba ni hadithi sahihi au la, kwamba mzinifu josho lake akishazini mara moja, basi josho haliishi mpaka siku 40. Nafikiri hiyo ndio itakuwa imekuchanganya, ndio maana kaleta swali hili hapa. Nufrid, tuzingatie kwamba ni sahihi maelezo hayo. Hata kama ni sahihi, haizungumzwi hilo. Maana yake ni ile athari ya dhambi haimtoki mzinifu kwa masiku hayo yote 40, na sio usafi ule wa kutoka kwenye hadathi kubwa kwenda kuwa katika hali ya utahara. La hasha wakalla. Wallahu a'lam. Na hii nipata kusikia sehemu moja, swala si ilikuwa, nafikiri ilikuwa ni swala mlevi akinywa, na ilikuwa ni mlevi au mtu wa ramli, kwamba man ata kahinan, atakayemwendea kuhani au mpiga ramli akasadikisha kwa yale aliyomwambia, bwana hapo umesharogwa, hapa fulani akafanya hivi na hivi, swala zake hazikubaliwi kwa muda wa siku 40. Mi bwana limsadiki kuhani, nataka nianze kuswali sasa, nisubiri siku 40 ziishe ndio nianze kuswali. Una hatari hiyo. Kwa hiyo hakuna jambo kama hilo, na milango ya toba iko wazi, alimradi tu mtu bado yuhai anapumua. Wallahu a'lam. Kati ya kusuka na kusuka na michirizi, maeneo ambayo yako wazi yale
Nazungumzia afike maji kwenye ngozi au kwenye nywele zenyewe yale mikaa.
ndio yako wazi, hayo ndio ngozi hiyo. Hapo maeneo yako wazi ndio ngozi yenyewe. Kwa hiyo hata yakiingia kiasi fulani machache yatosha, si lazima ingie kabisa yote, mlango uko wazi katika hilo. Kwa hiyo hailazimiki kwamba lazima ngozi ilowane kabisa.
Namaanisha
Hakisha tu nywele zako zimeloa vizuri, yani zimetota vizuri nywele za huyu aliosuka. Maana nywele zikiloa zote ni wazi maji pia yatafika kwenye ngozi. Na jambo liko jepesi, ni juhudi inayotakiwa kufanywa isiyozingatia matokeo. Kwamba wewe umeambiwa chambua, sugua nywele zako mwanamke huyo, hakisha maji yamepenya kadri uwezavyo mara tatu, usifumue. Kama hayakufika bado udhu wako ni tohara, yani kuoga kwako ni tohara kabisa, ni josho limekubalika wala halina shaka. Lakini ingekuwa ulazima wa kufika ungelazimishwa sasa kufumua nywele. Ingekuwa ulazima kwamba wa kufika lazima yaguse ngozi, basi ingekuja katika nini, ulazima wa nini, wa kufumua. Lakini wamerahisishiwa wanawake, hawana ulazima wa kufumua nywele. Kwa hiyo watafanya kadri wawezavyo, ikifika maji, asipofika wala hakuna shaka yote.
kwa hiyo huyu hata mwanaume mwenye rasta ile na mirasta ile mikaa kaa vile ile naye hivyo hivyo, hata nywele maji yasipofika kuna ile kuja mifungo ile imekaa hivi, sio imekaa hivi.
Kwani maji yatakiwa afike wapi kwa muogaji? Kwenye nywele au kwenye ngozi?
Sasa hapa tunamjua mwalimu yupo sasa, ndio maana tunauliza.
Mimi nasema kwenye ngozi, nataka ifike kwenye mwili. Mwili ndio unaoguswa na maji, mwili mzima. Ngozi ifikiwe na maji. Ndio jambo la kuoga liko hivyo. Ama kwenye kutawadha ni nywele, kwa sababu unapangusa tu. Ila kuoga katika baadhi ya vitabu kusoma baadhi fiqhi, ambao kitabu ya Imam Shafi anasema tahta kulli sha'rin janaba, kila chini ya unywele kuna janaba. Wanamaanisha nini? Kwamba lazima ngozi ifikiwe na maji wakati wa kuoga. Sasa huyu ambaye ana hali kama hiyo atafanya kadri iwezekanavyo maji yafike, isipofika Allahu aalam. Hukumu ziko pale pale. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni mtu akitokwa na manii kwa hali yoyote ile. Kama ametokwa na manii kwa zile ladha, sio utangulizi Wale madhi ladha na kuchupa ni kuoga tu. Aliotamaniwa hawezi kuoga kama hajaguswa, hawezi kuoga. Ima atokwe na manii ama wamegusana tupu mbili zimegusana. Kwa kweli suala la kutumia mipira ni jambo ambalo liko wazi. Kama kutakuwa hakuna madhara ya utumiaji wa mipira itakuwa inajuzu. Kwa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, athari inaitwa au takrir, kwamba wakati wa mtume walikuwa wao ili kupanga uzazi wa mpango, so huu sasa watoto wanne, sio miaka mmoja option miaka 10, kupishanisha watoto kati ya mtu mmoja na mwingine ambao ni miaka miwili, ilikuwa wana badala ya kumwaga mbegu zao sehemu zingine pale inapotakiwa, walikuwa wakimwaga nje, inaitwa azl katika lugha ya sheria. Kwa walivyokuwa wakimwaga nje, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakatazi kufanya hivyo, ikaonesha kwamba inaruhusiwa kufanya hivyo, kumwaga nje badala ya kumwaga sehemu sio ajili ya kupanga uzazi, watoto wasije wakafuatana sana. Ukiangalia jambo la mipira kwa nadharia hii ya kupanga uzazi ipo vile vile, ni sana kumwaga nje tu. Umeeleweka? Kwa hiyo kama hauna madhara, umethibitia kisheria, hakuna shida kutumia mipira badala ya kuwa mtu ambaye anahofia kuwa mzito katika kuwahi kutia maji nje badala ya kutia maji ndani. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.